Nawasalimia wote. Niko penye Mennonite Theological College of East Africa, mfanye kozi ya jinsi ya kuhubiri. Hili ni somo la sita au mafundisho ya sita pani kuandaa mahubiri juu ya mada. Ya kwanza bado tunachunguza aina ya mahubiri ni juu ya mada. Mada ya kuhubiria watu juu yake, tafute wapi? Tafuta moyoni mwako. Ni mada gani ambao unahitajika uwafafanulie watu ili uwasaidia maishani mwao wakitafuta uso wa Mungu? Ule mada ambao unaanza kugundua moyoni mwake, uchunguze, chunguze, utafakari juu yake, uombe Mungu juu yake. Unaweza washirikie wengine juu ya mada yako. Unaweza kuwa mke wako, unaweza kuwa rafiki yako, unaweza hata kuwa mtoto wako, mchungaji wako. Waambie, nawaza sana siku hizi mada ya kupenda maadui wetu. Lili jambo linakuwa muhimu sana kwangu. Wewe unaonaje jambo hili kama Wakristo? Halafu akufafanulie vile yeye anaona mada hiyo, hivyo unapanua mawazo yako juu ya mada ambayo umechagua. Sasa tangulia moyoni mwako, unaweza ulize wengine, lakini kumbuka utaweka hata mwanzo. Nadhani ukiwaza mada kama hiyo, kwa mfano Mathayo 5:44 naongea juu ya kumpenda mwadui wako. Sasa msingi uwe penye Biblia. Mada ni nyingi, ni nyingi sana ambayo unaweza chagua kati ya mada hiyo. Unaweza tafuta kwa mfano itifaki. Ukiangalia itifaki utaona mambo Roho Mtakatifu, Mungu, mji, historia, baraka, laana, mwanaume, mwanamke, hali ya watoto, vita kati ya Biblia, mambo mada aina mbalimbali. Ukitaka kugundua mada iliyopo kwa nyingi. Sasa ukisha gundua mada hasa itakuwaje, ni vyema sasa kuunda kichwa utakachokitumia kwa hotuba yako. Na kichwa kinaweza kuwa hivyo tu, mpende mwadui wako au mbinguni. Lakini mara nyingi ili kichwa kiwavute watu, unafaa ukione kwa jinsi inakuwa na uvuto. Mbinguni hamna mtu atakayekufa tena. Mpende mwadui wako hata akiwa mtoza ushuru. Mpende mwadui wako hata akiwa amekunyima mke wako. Mambo ya uchungu, sisemi utumie hiyo, lakini unaona vile badala ya kuweka tu mpende mwadui wako, jaribu kueleza jinsi ujumbe wako utakuwa, kuwafahamisha watu na wawe na hamu basi, huyu atasema nini juu ya mada. Mimi nafikiri inamaanisha nafahamu jinsi kupenda maadui wangu, lakini kile ambacho huyu itataja sasa itakuwaje? Sasa ukisha andaa mada yako, unatakikana uanze kufikiria jinsi utaongea, yani kupanga mahubiri yako. Na mpango unatakikana uwe hivyo. Kwanza kichwa ambacho tayari tumeongea, halafu nataka mstari kuu. Mimi nimesema Mathayo 5:44 kwa mambo ya kumpenda mwadui wako. Halafu nataka utangulizi wa kufafanulia wasikilizaji wako mahali unapoelekea, mada yako ni ipi, na wagundue utajaribu kufafanua nini. Halafu unataka na sehemu za kuangalia. Mara nyingi sehemu ni tatu, unaweza kuwa nne, mbili. Si ikiwa zaidi ya nne, pengine utaanza kuchosha watu. Ana points tatu pale, ana sehemu tano na amemaliza ya kwanza tu na Muda umeshaenda sana. Lakini uwe na majina ya sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, au pengine sehemu za Biblia. Sasa somo la kwanza utafafanua njia ya kwanza, somo la pili utafafanua njia ya pili, somo la tatu utafafanua kwa njia la tatu na kadhalika. Halafu baada ya sehemu hizo utakuwa na hitimisho. Kuhitimisha ujumbe wako na kueleza vile mambo haya yanaunganika. Halafu kwa wengine sasa ni mwito wa watu kuja mbele kuombewa. Sasa hiyo ni aina ya mpango ambao kwa mafundisho yetu tutakuwa tunahimiza mfanye kwa maandalizi kama maandalizi ya mahubiri yako. Unaposimama kuhubiri, mambo mengine ambayo naweza toa kama shauri. Kwanza tena, usionekane unaangalia notes yako. Bora iwe usiangalie notes yako. Sasa siwezi kusema mimi nahubiri bila kuangalia notes yangu, sababu mara nyingi naangalia. Lakini nakubali wakati ule ambapo nimeshaweka notes kwa ubongo wangu, hakuna haja tena kuangalia karatasi, ni bora zaidi. Unaandika mpango, na kwa mafunzo yetu hapa tunataka kila mwanafunzi aandike mpango vile atahubiri, na akipewa nafasi ya kuhubiri darasani awe na karatasi ambacho anaweza muonyesha mwalimu na mpango wake: kichwa, mstari kuu, tangulizi, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, hitimisho. Na utaeleza kwa ufupi kwa mpango wako jinsi utakavyoongea. Lakini hata hivyo, kuwa mbele ya watu kanisani, tukumbuke na tufahamu roho ni muhimu kushinda hata mpango kama huo. Andaa ujumbe kulingana na watakaosikiza. Sasa inategemea unafahamu watu kiasi gani. Ukipewa ya vijana, vijana kawaida sijui hawatafakari sana mambo ya kifo, wanatafakari jinsi kupata mwenzi wao, kuishi nao maishani mwao, jinsi kuenda shuleni. Wanatafuta mambo ya uzima ya maisha ya dunia hii, lakini wanatakikana wapange maisha yao wakikumbuka hawatakuwa hapa milele na wanamtegemea Mungu. Lakini mtu mzee pengine kama mimi anaangalia zaidi baada ya kifo naenda wapi, na yeye anaangalia jinsi ya kukamilisha maisha yake, kile atakachofanya ili kumbukumbu kwa watu kuwepo ambacho kunafaa. Pengine unajua zaidi ya hiyo ni kumbukumbu cha Yesu, sio ya binadamu. Lakini andaa ujumbe kulingana na watakao kusikiliza. Sasa nilipokuwa nafanya utafiti juu ya mafundisho hayo, mwalimu ambaye nilimwangalia, mwandishi, alisema usitumie ujumbe mmoja sehemu mbalimbali. Sasa mimi siwezi kataa, ndivyo huwa nafanya mara nyingi, sababu sifahamiane na wale ambao utaongea nao kwa ndani. Ukiwa unachunga kanisa fulani, hasa watu wasipokuwa wengi sana, hata wakiwa wengi unajua mambo ya gani ambaye yanakuwa yanaongeleshwa kati ya watu. Kwa hivyo unatakikana uunde ujumbe wako kulingana na hayo, au kulingana na siasa inaendelea kwa nchi, au changamoto ambayo inakuta jamii kwa jumla. Lakini tena usipofahamu watu hivyo, pengine na unaweza ruhusiwa uwe na ujumbe ambao Mungu amekupa, na wale ambao wanakuomba uwahubirie, utumie ujumbe huo. Sawa, sasa baada ya kupitia hayo, kila mwanafunzi awe tayari kesho kutoa ujumbe wa kuhubiri, aina ya kuhubiria juu ya mada. Asanteni sana.